Kupitia makusanyo mazuri ya kodi na ushuru, Tanzania inaweza kufikia uchumi wa kati na wa viwanda kwa haraka. Hali hiyo imekuwa ikikwamishwa na uelewa mdogo wa jamii iliyonayo juu ya umuhimu wa kodi katika kujiletea maendeleo. Dorcas Raimos Mtenga anatuarifu zaidi.
Hayo yamebainishwa katika siku ya vipaji Career Day ya chuo cha kodi ITA, ambapo wanafunzi wa chuo hicho hupata fursa ya kuonesha namna gani wanaweza kutumia mafunzo wanayopata darasani kwa vitendo katika jamii, ambao wamejinadi kuwa wana uwezo wa kuifikisha nchi katika uchumi wa kati kupitia makusanyo ya kodi kwa kuhamasisha.
Tukio hili ni kuonyesha umma wa Tanzania jinsi gani wanafunzi wanaosomea fani hii ya kodi na ukusanyaji wa ushuru wa forodha wanaweza wakaisaidia Tanzania, wakaisaidia taifa katika hasa kuelekea huu uchumi wa viwanda au uchumi wa kati.
Yatanisaidia kwa sababu mambo ya kodi kama nchi zote au nchi kama Tanzania, nchi ambayo inaendelea kukua, ni mambo ambayo kila mtu anaona kama ni vita, lakini kama mimi kama nina hii elimu itawasaidia watu kuona kwamba hiki ni kitu cha kawaida, kwamba tunajenga nchi pamoja.
Napata knowledge ya kujua ni jinsi gani knowledge ya kodi na forodha inakuwa katika uhalisia katika maisha. Hata baada ya shule mimi inaweza inanisaidia, naweza niamue niwe mfanya biashara ama niwe tax consultant.
Kwa upande wake, meneja mafunzo na maendeleo ya watumishi aliyekuwa mgeni rasmi katika hadhara hiyo amepongeza weledi mkubwa walioonyesha wanafunzi wa chuo hicho ambao utasaidia serikali kuongeza makusanyo ya kodi za ndani.
Hapa wanapata mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala ya kodi. Kodi ndio ambayo kimsingi ndio msingi wa maendeleo ya nchi yoyote ile. Kwa hiyo watakapotumia taaluma zao vizuri katika kuhakikisha kwamba wanapambana, wanaisaidia serikali kupambana na changamoto mbalimbali za makusanyo, itaisaidia serikali katika kuongeza kasi ya utekelezaji wa sera.
Mada mbalimbali ziliwasilishwa na wanafunzi hao, ambapo mada ya mikataba ya ulipaji kodi mara mbili, ushughulikiaji wa mizigo hatari na taarifa za hesabu na ulipaji kodi zilichukua ushindi wa nafasi ya kwanza hadi ya tatu. Dorcas Raimos Mtenga, Channel 10.